Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, tunaendelea na darsa yetu ya al-isbal. Tukafika mahala tulipofika na kutoa ushahidi aina mbalimbali kwamba isbal ni haramu. Isbal ni haramu kwa mwanamume na katika maasi makubwa, na ushahidi mkubwa sana hapa katika maima mbalimbali, madhhab mbalimbali sana. Nategemea sana katika hoja hii na dalili hii katika maima wa ahli sunna wal jamaa. Na leo darsa yetu inshallah itaeleza la farqa baina al-izar wa ghairihi fi hukm al-isbal. Hakuna tofauti ikiwa unavaa shuka au kanzu au suruali au nguo yoyote vile, ikishakuwa ni ndefu basi ni haramu tu. Asije akasema mia hii ahadithi hizo zinatajwa ni shuka tu, haikutajwa kanzu wala haikutajwa suruali wala nini. Si kweli, yote imetajwa haya, yote imetajwa, lakini izari imetajwa zaidi ni kwa sababu ndiyo vazi ya kizamani ya enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nguo zingine zimetajwa haikutajwa sana kama ilivyotajwa izari. Na inshallah itapatikana dalili yake hapa. Hakika anna kathiran min alladhina zayyana lahum isbal thiyab bima yuhakuna bihi fi dhalik, yumahikun fi dhalik. Hakika watu wengi wanayopambika au kuhadalika au wanapenda kitu kinyume cha sharia, wanataka tafuta njia, maanake kama wana upenyo upenyo, wanatafuta kila njia ili wapate kupenya hapa, bidawa anna hurmat al-isbal wal-wa'id alayhi munhasirani fi al-izar duna ghayrihi min ath-thiyab. Wanatoa hoja ambayo hazina dalili kwamba uharamu wa kuvaa nguo hizi na waid lanio ya adhabu kwa watu wanayoambiwa munhasirani fi al-izar duna ghairihi min athiyab, inahusika shuka tu, lakini nguo zingine hapana neno, sio inafahamika. Wa min almalum, na hasa kitu kinachojulikana na hoja na dalili inajulikana, maanake annahu law lam yudhkar illa al-izar wahdahu fi al-hadith lama kana fihi dalilun ala intifai hukmihi an ghayrihi min athiyab. Kitu inajulikana annahu law lam yakun yudhkar illa al-izar, ikiwa haikutajwa isipokuwa izari tu, ikiwa haikutajwa illa hii shuka tu peke yake fi alhadith, katika hii hadith, lama kana fihi dalilun ala intifai hukmi, vile vile haiwezi, hakuna dalili ya kuondoa hukumu hii. Unafahamu? Ikiwa katika hadithi haikutajwa, Sheikh Rashid, Nguo nyingine, imetajwa hii izari tu peke yake. Pia pamoja na hii hakuna njia ya kutoka, hakuna dalili ya kutoka. Maanake ikawa wewe unachunga shuka tu isiwe refu, lakini nguo nyingine zinakuwa refu, hakuna dalili hiyo hata kidogo. Idha yakhruju dhalika illa makhraj al-istidlal bimafhum al-laqab, kwa sababu hasa mafhum ya laqab inaingia katika kuufahamu huo hiyo vazi ya nguo. Basi ikiwa haikutajwa nguo nyingine, basi mafhumu laqab ma nini, kitu kinachofahamika maanake ni vazi, itakuwa ni hapa hapo tu, haiwezi ukakanusha kitu kingine, kwa sababu ndiyo urfu inajulikana kwa watu hiyo. Mathalan kama mfano wa kutajwa kitu kinachokuwa kinazoleweka, kama tuseme mfano hapa njia hii isipite pikipiki mathalan, njia hii isipite gari, njia hii isipite baskeli, si inafahamika? Sasa ile baskeli inakuja modeli mbalimbali na ile gari inakuja modeli mbalimbali, na vile vyombo vinakuja modeli mbalimbali, lakini imekatazwa nini? Au imekatazwa nini? Pikipiki au gari. Sasa haiwezekani ukiingia katika urfu na madlul ya ile mafhumu ya ile kitu kwamba wewe utaanza kuchungua kwamba ili katawaza ni modeli fulani, hii imetengenezwa wapi baskeli, au hii gari imetengenezwa wapi, au hii gari rangi gani, au hii aina gani. Sheikh Ramadhan, sijui inafahamika. Sasa unaweza kutumia hoja kama hiyo ha? Si rahisi. Wakati mwingine inaweza kuwa wakati huo inakuja gari in off, maana yake inajulikana gari hii zamani, wakati wa nyuma ni Pijo, inajulikana sana hapa Dar es Salaam gari Pijo, au sio? Kuliko gari zingine hizi za Kijapani imekuja baadaye tu, unafahamu. Sasa serikali inakataza kupita gari hapa njia hii, wanaita one way, sio?
No entry.
One way na one way ndio. Sasa gari zile za Pijo ndio ilikuwa na ilijulikana. Sasa zile Pijo sasa hivi imeadimika sasa, lakini imekuja gari ya Kijapani hizi. Sasa madluli ya unaweza pale ukatoa hoja inakatazwa gari, lakini gari wakati ule ni sasa inakuja hivi kani hii swala ukitaka maana yake kutafuta hoja kwa ikhlas na kwa nia, au sio? Lakini hii mambo ya ujanja ujanja huu wa kupita kutafuta penyenye, hiyo si jambo ambalo
Au zakatul fitri. Au zakatul fitri, ukasema madamu hakuna ubwabwa siwezi kutoa pesa au siwezi kutoa.
Mfano wake mfano mzuri vile vile. Imekuja shekhe, hiyo unasema wewe. Maulama zaka kwenye dhahab na fedha, ilipokuja hii noti hii Umetokeza ikawa mvurugano mkubwa sana, noti haitolewi zaka. Noti haitolewi zaka kwa sababu hii makaratasi tu, zaka katika fedha na dhahabu. Ikakaa muda mrefu wa maulama waliosimama msimamo hasa ni maibadhi, anaambia hapana, lazima itolewe zaka hiyo. Hii noti ndiyo inasimama msimamo wa fedha na dhahabu. Ile fedha na dhahabu sasa hivi nikikupeni hii mada hii ya kutoka noti hii ni refu sana, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akitupa muda na umri inshallah tutakuja jua ilikuwaje hii ikatokea noti na ikakubalika. Basi kwa hivyo walisimama msimamo, wasema hapana kabisa bwana, hapana, haiwezekani kabisa hii noti isitolewe zaka, lazima utolewe zaka kwa sababu ndiyo inasimama msimamo wa fedha na dhahab. وروى من طريقه الطبراني أنه قال رآني رسول الله صلى الله عليه وسلم أسبل إزاري. Katoa hadithi Imam Tabrani kwamba kuna kisa kimetokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala ya ibn Umar kullu shay'in yamassu al-ard min ath-thiyab fi an-nar. Wa kharaja min tariqihi Abu Daud wa An-Nisa'i wa Ibn Majah أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الإسبال في الإزار والقميص والعمامة من جر شيئا منها خيلاء لم ينظر الله إليه يوم القيامة. Sasa ukitaka kupita njia hii kwamba ni izar, huyu imam huyu Abu Daud wa Nisa'i wa Ibn Majah wametoa hadithi hawa maimam hawa kwamba anna nabii sallallahu alayhi wasallam qala al-isbalu khassa, al-isbal kuvaa nguo refu hasa fil izar, katika hii izar tunajua kama ni shuka, unafahamu, wal amama na kilemba pia, fil izar wal qamis na kanzu, wal amama na kilemba, man jarra shay'an minha khuyala, yoyote atakayopitisha, maana yake jar kupitisha vile sehemu ambayo iliwekwa, unafahamu, basi khuyala ndio maringa yenyewe, lam yanzur Allah ila yawm alqiyama, mtazame Allah subhanahu wa ta'ala kujia la rahma siku ya kiyama. Ukitazama hiyo hadithi hii iko wazi, sio kwamba izar peke yake, hata ile alqamis, na huko mbele tutaona zaidi vile vile. Wala yut'anu fihi, haina shaka ndani yake ma qila fi Abdul Aziz ibn Abi Rawad min rajulin min rijalin sanadu fa innahu min rijal al-Bukhari, au wote ni katika watu ambao wa upande wa Imam al-Bukhari, huyo aliyotajwa hapa. Na khilafu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sema hapa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi al-izar fahuwa al-qamis. ويؤكد ذلك أن الصحابة رضوان الله عليهم, kitu cha kutilia nguvu hasa na mkazo kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam في الإزار يؤكد ذلك أن الصحابة رضوان الله عليهم وهم صحابة وراضي Mwenyezi Mungu wafikie, عندما سمعوا من رسول الله صلى الله عليه وسلم, waliposikia tu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam makatazo hayo, alwaid fi alisbal, Magano ya adhabu kwa mtu mwenye kuvaa nguo refu. Aliposema al-izar fahuwa intibaq hukmuhu ala kulli thawbin. Wa masahaba walifahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja tu hii izar, basi wao wamefahamu kwamba kila nguo. Shafahamu kama nilivyotoa mfano wa ile njia, inafahamika kama inakatazwa njia hii kupita gari, basi inafahamika kwamba kila aina gari modeli yote yani. Na ndio ufahamu wa masahaba hivyo ndivyo walipokuwa wakifahamu hivyo. Na imekuja baadaye tu haya hoja hizi zimekuja baadaye. Wa aqarrahum sallallahu alayhi wasallam ala ma fahamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam kawaachia na ufahamu wao, wanafahamu wao kwamba kila nguo, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kawaachia kutokana na ile ufahamu wao. وأقرهم صلى الله عليه وسلم على ما فهموه ويال وليفهم. ومن أدلة ذلك na dalili ya hayo ma akhrajahu al-Imam ar-Rabi', alitoa al-Imam ar-Rabi' حديث عن أبي عبيدة عن جابر بن زيد عن سعد الخدري رضي الله عنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما ذكر الإزار، الإمام هو الإمام الربيع بن حبيب، huyu kutokana na Abi Ubaida an Jabir bin Zaid, kutokana na sahaba huyu anaitwa Sa'd al-Khudri radiyallahu anhu, لما ذكر الإزار alipotaja tu Mtume sallallahu alaihi wasallam hii izar, qalat Umm Salama, akasema Umm Salama. Mnamjua Umm Salama? Umm Salama ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qalat Umm Salama, akasema huyu Umm Salama, wal mar'ata ya Rasulullah, mwanamke je ya Rasulullah? Kidogo Sheikh Abdullah, sogea kidogo hapo, kidogo kae uzuri, kidogo sogea tena nimuone Sheikh. Alipotaja tu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu habari ya izar hii, Umm Salama kashtuka. Umm Salama kashtuka na yeye akasema, almar'atu ya Rasulullah, mwanamke je? Hapa kwa nini akashtuka? Kwa sababu ile vazi alipotaja izar, masahaba kwanza masahaba alipotaja tu izar Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wao wamefahamu kama kila nguo, kila aina ya nguo inaingia katika hukumu hiyo kwa upande wa wanaume. Lakini pamoja alipotaja mtu Umm Salama kashtuka, akamwambia almar'atu ya Rasulullah, mwanamke je? Si inafahamika? Kwa sababu alipotaja tu izar, masahaba wakafahamu kwamba kila aina nguo. Sasa pia Umm Salama akafahamu, ataka kujua zaidi, kashtuka sasa yeye. Akasema almar'atu je, mwanamke je ataingia katika hukumu hiyo? Qalat Umm Salama radhiyallahu anha, almar'atu ya Rasulullah. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia turkhi shibran, mwanamke hapana, hayumo. Kutokana na hii fundo hii aeke shibr. Shibr ni kutoka hapa
Ongeze. Aongeze.
Aongeze shibr kwa kwenda chini.
Kwa kwenda chini chini.
Qalat turkhi shibran, qalat idhan Yankishifu anha. Umm Salama akamwambia Rasulullah, shibri moja vile vile akenda itaonekana ile mguu, shibr itaonekana ile, kwa sababu zamani hakuna haya mambo ya soksi na mambo ya viatu na nini, ilikuwa wakati huu hakuna mambo kama haya. Unafahamu, akishavaa vazi unafahamu, basi akipigwa na upepo hivi, naona shibri moja ni ndogo. Umm Salama akamwambia shibri ya Rasulullah.
Yankashifa.
Aha. قالت إذن ينكشف عنها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فذراع لا تزيد عليه. Akaambia basi dhiraa moja nakupeni. Kutoka hapa akapewa dhiraa moja, mwanamke anaweza akaburuta nguo yake, dhiraa moja akapewa, la tazid alayhi, asije kaongeze kuliko dhiraa moja. Hapa tunafahamu nini katika kisa? Tunafahamu kwanza katika tokeo hiyo na munakasha hiyo baina ya Mtume na Umm Salama, inafahamika kwamba mtu akitaji tu izara inaingia nguo yoyote, mpaka mwanamke akashtuka, kwamba mwanamke akashtuka aliposikia vazi hilo, akafahamu pia na wanake itakuwaje hapo? Akamwambia la, mwanamke shibra. Akamwambia Rasulullah, haitoshi, maana yake tandiki chifu. Akamwambia dhiraa. Sasa Sheikh Rashid hapa yuko njia ya kupenya kwamba jambo hili linatajwa shuka tu, suruali haimu, kanzu haimu, kitu kingine haimu. Naam Sheikh, nasikia kama
Naam, naomba kuuliza dhiraa ni urefu gani?
Dhiraa ni hivi kipimo. Zamani wanakuwa dhiraa moja, dhiraa ni hivi, shibru ni hivi. Zamani ilikuwa hakuna mambo ya futi mambo ya futi, sentimita, nini, mita. Zamani ilikuwa hii hayo vipimo vyao zamani ni hivi na ni hivi na ni hivi, yeah. Asiongeze kuliko dhiraa. Warawa nahwa al-Imam Malik, mfano kama huyo Imam Malik naye vile vile kapokea hadithi. Imam Malik, mjua Imam Malik fi al-Muwatta, katika kitabu chake kinaitwa Al-Muwatta, an Abi Bakr an Nafi' مولى ابن عمر عن صفية بنت أبي عبيد عن أم سلمة. Kwa sababu yeye Imam Malik yuko mbali kidogo, tofauti na Imam Rabi'. Shifahamu Imam Rabi' wako karibu sana. Hii kitabu cha ahadithi walipokea maibadhi iko karibu na masahaba. Mwandishi wa habari ni Rabi' bin Habib. Huyu Rabi' bin Habib kapokea kwa Ubaida, Ubaida an Jabir bin Zaid. Na huyu Rabi' bin Habib wanakuwa ni mwanafunzi wa Abu Ubaida. Abu Ubaida huyu ni mwanafunzi wa Imam Jabir bin Zaid, na Imam Jabir bin Zaid mwanafunzi wa masahaba. Kwa hivyo wako karibu. Musnad ya maibadhi iko karibu sana na masahaba, tofauti na Sahih al-Bukhari na Muslim na Abu Daud, mbali mno. Mpaka sasa rijali inatajwa sanad yao imechukua silsila mbali mpaka ikafikia sahaba au thulathi, ni wako karibu sana. Ndio utaikuta katika kitabu cha Musnad al-Rabi' si rahisi kukuta kosa. Ushafahamu?
Si rahisi. Kwa hivyo kapokea Abu Ubaida yuko karibu na Imam Malik katika Al-Muwatta vile vile kapokea. الإمام في الموطأ عن أبي بكر بن نافع مولى ابن عمر عن صفية بنت أبي عبيد عن أم سلمة، ورواه من طريق أم سلمة أيضا أبو داود والنسائي، vile vile Abu Daud na Nisai vile vile kwa njia ya Umm Salama kaipokea, na Imam Malik vile vile kaipokea. وروى الترمذي na vile vile Imam الترمذي والنسائي na Nisai min tariqa Nafi', kutokana na njia huyu anaitwa Nafi' an Ibn Umar, kutokana na Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man jarra izarahu khuyala lam yanzur Allah ilayhi yawm al-qiyamah, yeyote mwenye kuvaa nguo refu Mwenyezi Mungu hatatazama kwa jicho la rehema siku ya Kiyama. Faqalat Umm Salama fakayfa tasna'u an-nisa bidhuyulihin, maana wao wanapokea njia nyingine, lakini ile Umm Salama kauliza, ya Rasulullah, watafanyaje wanawake kwa dhiulihin? Dhiul ni ile ambayo zamani adat, hata mimi nimewahi nilipokuwa mtoto huko Oman, vazi ya wanawake wanaburuta, inaitwa dhiul, wanavaa nguo ile halafu wanaburuta zile nguo, wanaburuta. Ushafahamu, ni adati. Msalama kashtuka, kaambia watafanyaje wanawake kuhusu habari dhiul? Dhiul ni mikia, kama mkia mfano. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yurkhina shibran, wataache shibri moja. Faqalat Umm Salama, akasema huyu Umm Salama, idhan tankishifu aqdamuhum, haya yataonekana wakati akipigwa na upepo au nini, itaonekana. Qala fayurkhina dhira'an la yazidna alayhi, acha dhiraa moja, wasiongeze zaidi ya dhiraa moja. Utakuta ile hadithi aliyopokea Imam Rabi' na Imam Malik na Abu Daud na Nisai na imekuja tofauti kidogo tu kimatamshi, lakini malengo ni yale yale, sio inafahamika. Wa fi riwayati Abi Daud anhu رخص رسول الله صلى الله عليه وسلم لأمهات المؤمنين في الذيل شبرا. Katika riwaya ya Abu Daud kwamba kawapa ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanawake shibri moja, wakataka waongezewe, fasazadnahu fazadahunna dhira'an, wakamwomba waongezee, akaongezea dhiraa moja. Fakunna yursilna ilaina fanadhra lahunna dhira'an, na ikawa wanawake wanakwenda kushonesha nguo nini, basi mwanamke yote akienda kushonesha nguo kwa wanawake wenzake, basi inakuwa ni ada hiyo, akishampima ile anamwongezea dhiraa nzima. Naam.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Sheikh, kidogo nilikuwa nataka nifahamu kimoja. Hawa wanawake wanaruhusiwa nguo zao kuingia najisi, kusali na najisi?
Haruhusiwi.
Sasa kwa mfano kipindi kile kilikuwa hakina maendeleo katika nchi, sasa hivi kuna maendeleo. Zamani najisi kuiona ardhini ilikuwa ni jambo la aibu. Sasa hivi ukienda Kariakoo, makaravati yote yanamwaga najisi.
Wanawake wanapita mule na wakifuata sheria hizo watayasomba ile najisi kupeleka msikitini.
Kwani hawa wanawake wanapita kwenye karo?
Njia zote zimeroa maji, maana mpaka sisi tunakunja miguu hivi kama huna gari.
Hii ni kitu imetokea tu sehemu, sio pahala popote. Kama wewe umeiona dimbwi ya Kariakoo imefoka mahala, basi itakuwa dunia mzima.
Sasa tufanye vipi? Hawa
Kwanza tufahamu hiyo. Usichukulie karo inatoka mahala, unafahamu zaidi, inatoka mahala, basi utahukumu dunia mzima au nchi mzima. Huwezi kuhukumu hiyo. Hiyo moja. Ikija ikitokea jambo kama hili, yule mwanamke ana akili hana akili, atajua namna ya kukwepa. Watu leo shekhe, utakuta beskeli, mapikipiki, magari, vyombo, na watu wanaendesha mambo yao, na yote haya wanayekwepa. Tena iko kila mahala, hii maji iko pahali pamoja, tunashinda kuikwepa. Hiyo moja. Pili, ama ikiwa hakuna najisi, zamani mtu anakwenda kwanza, kisheria ya Kiislamu kila kitu tahir mpaka ithibiti hoja. Ardhi yote ni tahir mpaka ithibiti kwamba hapa pana najisi. Wewe unapokwenda hapa, viatu unayovaa huwezi kuhukumia kama hii viatu najisi, utahukumia viatu ni tahir mpaka itakapothibiti kama kuna najisi ndani yake. Nguo yako hii unahukumia kama ni tahir mpaka itakapoonekana ile najisi. Sasa yule mwanamke zamani, leo adati zile zimeshaondoka. Sasa hivi wanawake wenye heshima zao wanavaa soksi, wanavaa nguo ambayo kidogo tu haiburutwi katika ardhi, haiburutwi, lakini mazali haionekani miguu yake kwa njia ya soksi au nyingineo. Ushafahamu? Hapana neno, si lazima kuburuta nguo, inaburutwa ile nguo ni kwa dharura. Ushafahamu? Na hata ikiwa naburuta ile nguo, ile nguo ni tahir mpaka itakapothibiti najisi. Inafika mahala utaona hapa mavi ya ng'ombe au mkojo au nini, utaikwepa, utapita pahali pengine. Ama kitu cha siri, wewe huna jukumu. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nahnu ummatun dhahiriyya, sisi umma mambo yetu ya kidhahir, wallahu yatawalla sarair, kile siri anajua Allah. Na khilafu hata kiburuta ile nguo inatokea bakhti mbaya, wewe hujui, ha? Basi kisha kwenda inatoka yenyewe katika ile kuburuta. Na hii inatoka kwa njia nyingi Sheikh, inatoka kwa njia ya maji, inatoka kwa njia ya msuguo, inatoka kwa njia ya hewa, inatoka kwa njia ya zama, muda mrefu. Unafahamu? Haya lazima tusome fiqh ili tupate kujua, tusijichukulie sisi tashdidi tu, kila kitu tashdidi tu. Inafahamika? Sasa wewe yote haya unakwenda kwenye kukimbilia Kariakoo, hiyo Kariakoo njia zote safi mpaka itakapotokea ile dharura ya mara moja, utajua namna ya kukwepa. Naam.
Kunyongeza, inaonekana kwamba najisi inapoingia itachukua muda mrefu huwa inaondoka, ndio. Sasa kwa mfano kanzu yangu iliingia najisi, alafu nikaamua kuipatika pale nyumbani ikakaa mwezi mzima, alafu kichukua kinaza msikitini kwa sasa.
Yaani ni kufanya hivyo. Sasa wao wanataka fanya tena mambo ya inad na kupingana na sharia. Yale mambo ya dharura, unafahamu. Wewe ikishaingia najisi uende ukaioshe, Halafu ujanike. Kwani pana kazi gani? Yaani ni kuingia najisi halafu uende ukapachike, ungojee muda tena itoke. Unatafuta nini sasa? Utafuta ile nini inaitwa inadi, ile inadi unafanya
Ukaidi.
Ukaidi nini? Haifai, lazima tuwe na ikhlas katika mambo yetu yote. Naam.
Umeelewa?
ووجه هذه الدلالة أو الدلالة، هذه الدلالة أن أم سلمة وغيرها من أمهات المؤمنين، ودليل ya masala hii na dalili ya Umm Salama na wengineo radhiallahu anhunna, faminhunna man dhukira al-izar shumul hukmihi li jami' الثياب. لما ذكر الإزار, ilipotajwa hii izar, wamefahamu kwamba nguo aina yote wao, hata Umm Salama na wanawake wakafahamu ni hivyo, ndio wakapeleka suala haraka haraka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa Kwa hivyo hata ikiwa inatajwa izar peke yake, waache isitajwe suruali, isitajwe kanzu, isitajwe kitu chochote, mafhumu ya laqab, mafhumu hasa kwamba nguo aina yote, kwa sababu zama hii wakati ule ni kama nilivyokuambieni, wakati ule inakuwa wajua vazi wakati mwingine mahala inaweza kwa watu wengi wanavaa suruali zaidi kuliko kanzu, na kuna watu wengine wanavaa shuka hii seruni zaidi kuliko kanzu.
Elekeza.
Ukitazama ndugu zetu wa Yemen wengi sana utakuta vazi zao sana ni shati na shuka, wengi sana. Sasa inapokuja khitabu kwao, unafahamu itaeleza habari ya ile shuka. Ikieleza habari ya shuka itaingia kanzu wenyewe na suruali na ingia mambo mengine. Au wanakwenda watu wengine wengi sana na suruali zaidi kuliko shuka na kanzu. Kwa hivyo hili swala si jambo la kufanyia inadi hii. Naam.
Na kidogo katika darasa yetu, uhai wa Rasuli sallallahu alaihi wasallam katika zile darasa zake walikuwa wakihudhuria baadhi ya masahaba wa kina mama, wakati mmoja, wakati mwingine wanachanganyika, wanakuwepo katika darasa yake wanawake.
Darsa ni elimu. Darsa ni elimu. Hata ukihudhuria wanawake lakini wana ihtiram, hauchanganyiki wanawake na wanaume. Wanawake wako mbali, wanaume wako mbali. Ushafahamu? Na siku nyingine durusi vile vile inafanyika kwa wanawake vile vile, lakini inakuwa na ihtiram. Na mpaka leo alhamdulillah rabbil alamin, watu Waislamu hasa ukifanya durusi kwa wanawake, wanafanyia durusi wanawake, lakini hawaonani nao.
Yeah.
وقد أقرهن رسول الله صلى الله عليه وسلم على ما فهمنا. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachilia na ufahamu wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawachilia na ufahamu wao. Wao masahaba nafahamu akitaja izar nguo zote, mpaka wanawake wakafahamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaeleza wale wanawake mpaka kwa sababu ufahamu wao kwamba nao pengine wao walau kana hukmu al-isbal khassan, laiti kama ingekuwa hii isbal nguo refu inahusishwa bilizar, sio bilizari peke yake, lama ashkala alaihinna dhalik, wasende kiingie shaka kama hukumu ya izar. Unafahamu isbal, hukumu ya isbal itahusika ni Wizari tu, shuka tu basi, wao wasende ilani wasende ngie mashkil wao, wenda nyamaza kimya tu. Lakini sasa kuna adati zao wanawake, vazi lao. Sasa ilipokuja kufahamika kwamba wakaingia mashkil. Na wala abanahu sallallahu alayhi wasallam fi jawabihi, na vile vile asenda wajibu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jawabu yake, enda achia lakini hapana,
Kuna sababu.
Akawajibisha ufahamu wao kama nguo zote, lakini akawajibisha akawafahamisha vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisbal lilmar'a lidharura allati yaktadhihinna الستر الواجب عليه, kwa sababu kuvaa nguo kwa mwanamke ndiyo stara yake, kwa sababu kujistiri mwanamke ni wajibu, mshafahamu, tofauti na mwanamume. Qala al-allama al-Baji fi al-Muntaqa: وهذا يقتضي أن النبي صلى الله عليه وسلم إنما أباح ما أباح منه للضرورة إليه، وهذا لفظ وأراد به، ومع ذلك فإنه يقتضي الوجوب، لأنه نهى عن إرخاء الذيل في أمر المرأة بإسبال ما يسترها منه، وذلك على الوجوب. Akasema huyu alam, huyu al-Allama al-Baji asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kawapa ruhusa hawa wanawake kwa ajili ya dharura ya kujistiri. Isbal kwa upande wa mwanamke ni dharura, na kawapa ruhusa kwa ajili ya dharura. Na pamoja na hayo fa innahu yaqtadi al-wujub, kwa sababu ni wajibu kwa mwanamke kujistiri. Wala yahillu lilmar'ati an tatruka ma tastatiru bihi, ni si halali kabisa kwa mwanamke kuacha kitu ambacho maanake kuacha kitu isimstiri. Lazima mwanamke apate kitu kinachomstiri, na hii ni dharura. وقال الإمام نور الدين السالمي رحمه الله، قسم نور الدين السالمي رحمه الله: وإنما جاز لها ذلك لأن المرأة كلها عورة، kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumpa ruhusa hiyo mwanamke ajistiri na kumpa kuwa na isbal, kwa sababu mwanamke yote ni aura, yote mwanamke aura isipokuwa uso na mikono, illa wajhaha wa kaffaiha, janja yake vile na uso wake. Wa hadha ta'lil yote mustafadun idhan yankashifu anha. Kwa hivyo ikiwa atapewa hukma mwanamume haingii, haiwezekani ile swala, atakashifika maanake. Lazima yeye akapewa kwa dharura. Na wama warada fi nas, na ilipokea katika nas fi hadithi Ibn Umar, katika hadithi Ibn Umar inda Abi Daud wa Nasai, alipokea Abu Daud pamoja na Nasai wa Ibn Majah na Ibn Majah, ala anna al-isbal fi al-izar wal qamis wal amama. Isbal hasa inayofahamika hasa ni katika izar na kanzu na al-amama pia na kilemba. Yote hii ukipitisha ukifanya basi tangia isbal huu, si izari tu peke yake.
Kilemba.
Aha.
Tutataja inshallah, itaonesha kilemba aina gani, isbali yake namna gani, ushafahamu. Manake kilemba vile vile ukikosea utaingia katika isbali vile vile.
Unajua utata wangu ni nini? Kati ya nguo na uchafu na najisi. Sasa hichi kilemba kitakusaje najisi?
Wewe hudhuria darsa inshallah, hatuwezi kutaja yote pahali pamoja. Kilemba kina
Swali langu halijafahamika bado.
Sema hivi, tunachokizungumza ni kati ya nguo na najisi, kwa sababu unapokokota nguo unakuwa na najisi, lakini mwenye Mtume amewaruhusu wanawake kukokota nguo. Sasa ametukataza sisi tusizikokote nguo wanaume kwa sababu ya kibri, au kwa sababu kutakuwa na kibri au kutakuwa na sabuni. Sasa hichi kilemba inaingia katika najisi. Sasa kwa nini kuna sababu ya kuwekwa kilemba maalum?
Hapa mazungumzo yetu sio najisi, Sheikh Abdullah. Darsa yetu ni nguo kuvuka ada, nguo kuvuka ada.
Sawa sawa.
Mambo ya najisi ni masala nyingine, masala najisi tushazungumza.
Kulikuwa na fikira zake shekhe, ardhi yote ina najisi.
Sasa
Kwa hivyo
Kashasema Shekhe Ismaila tunaishi. Tatizo langu mimi ni kilemba kuwa na sababu maalum. Hichi kilemba kina sababu maalum.
Sasa kilemba shekhe, haina maana kilemba iguse chini. Ile isbali ya kilemba, una uvaaji wake kilemba, usije ukakosea. Kama ilivyokofia vile vile ina vazi lake. Huwezi ukavaa kofia ukaweka hivi. Sasa inaonyesha nini sasa? Ukavaa kofia namna hii ukaja mbele ya watu ukavaa, maana yake nini sasa? Sasa hii ndio inakatazwa. Sisi darsa yetu ni kuwa mtu asio na kibri. Kibri haitakiwi. Kibri ni kitu kibaya sana, na watu wengi inaoangusha ni kibri. Kibri katika maneno haitakiwi, kibri katika vitendo haitakiwi, kibri katika mavazi haitakiwi. Na hii khuyala inavuta kibri, inaleta kibri. Muislamu anatakiwa asiwe na kibri, au na tawadhu,
Unyenyekevu. Unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Hata katika
Ni muhali kabisa kwa Muislamu kuwa na kibri, sawa hata ikiwa wewe ni rais usiwe na kibri, ikiwa waziri usiwe na kibri, ikiwa tajiri Mwenyezi Mungu kakupa mali usiwe na kibri, ikiwa kakupa afya usiwe na kibri, ukiwa na ilmu usiwe na kibri. Na hii vitendo hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam katukataza kwa sababu inazalisha kibri, ni kiwanda cha kuleta kibri. Wewe siku nyingine unaweza kufanya kitu hujijui, ile nguo tu unafahamu, ile kigusa sehemu fulani hivi. Unajua kuna mambo mengine watu wanapoteza udume wao kwa nguo tu. Hii udume hiyo unaipoteza kwa nguo tu.
vipi Shekhe?
Yuko mbali sana. Pamoja na hiyo isbali hii. Yuko mbali sana.
Nakwambia kuna mambo mengi wataalamu wamefanya uchunguzi. Kuna nguo ya kisasa hizi inampotezea udume mtu, na wengine washamka, wengine hawajaamka,
Bado amelala.
wamelala. Hizi nguo unazoziona wewe zina hatari sana. Nguo za kubana hizi zina hatari sana. Unajua katika binadamu humu kuna tundu nyingi sana katika mwili wake ya kupumua.
Hata leo hata gari ikiwa unajaza full tank diesel au petrol, diesel sana, hata petroli wakati mwingine ikiwa haipati mahala pa kupumua haiendi Sheikh.
Gari ya
Bomba ya maji hii ikiwa hakuna mahali pa kupumua haitoki, upati haitoki ile maji. Mwili binadamu yote matundu mtupu ya kutoka jasho, ya kupumua katika mwili. Sasa zile wewe ukija ukivaa nguo ya kubana, pana usalama, utapata usalama shekhe?
Modo.
Upate usalama.
Wazee wa modo.
Wewe jaribu hizi chupi hizi za kisasa, inakaza, unaona pale inakukaza pale vizuri kabisa, na unakwenda katika harakati zako na nini.
Una wasiwasi.
Lakini huchukui muda, itakwenda huku au huku au huku au huku, na halafu huduma itapotea. Kwa ajili ya nini? Ile kukaza. Wanawake wengi, kuna ugonjwa siku hizi wa mvimbe, inasababisha na mambo mengi inasababisha, lakini moja katika sababu ni chupi ile inakwenda inakaza pale mpaka inakuwa ile joto iliyoko ndani mle,
Najirudia.
joto ndani haipati hewa ya kutoka, inarudia, na halafu inachukua muda hajavua. Maradhi matupu, mambo mengi. Na hizi nguo hizi wewe hujui nguo ya mwanamume mwili wake maumbile yake tofauti na mwanamke. Mwanamke maumbile yake ni stara, unafahamu? Mwanamke maumbile yake ni stara, smak inavuta. Mwanamume maumbile yake ni kutoa.
Sasa
Kifahamu? Sasa kuna mambo mengi sisi ya maanake tumekosa siku hizi kila kitu, hatutaki kusoma, hatutaki lani. Waislamu wanapoteza kila kitu, hukuku zao wamezipoteza. Muislamu kidogo tu akipata tharwa basi, akipata mali kidogo au nini basi kajisahau, kalala kabisa, hana haja na elimu, hana haja hata na ibada, hana haja kujua halal na haram, hana haja yote basi, mpaka wamepoteza haki yao, wamepoteza haki yao. Leo kitazama dunia mzima, Waislamu wako chini, hali ya kuwa Waislamu wanatakiwa wawe juu. Alislam ya'lu wala yu'la alayhi. Sasa hivi nenda katazama dhulma wanayofanya, liza habari mambo wanayofanya, taifa dhaifu kabisa ile Uislamu, lakini tazama na dalilisha Uislamu.
Kidogo ni kasi la amama kilemba. Kilemba. Sijafika huko.
Hajafika, inshallah tafika. Wewe huhudhurii darasa mara kwa mara, sijui kwa nini. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، ذل الشرك المشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Napata habari kama leo naambia watu